Mi mazee nashangaa. Huyu buda mazee pali nilimpata. Wachana alikuwa anajitanga Zidane. Alikuwa anajitanga Zidane na shati moja ya France refu imeandikwa Zidane huku nyumba namba 10. Na alafu alikuwa celeb wa matangazo ya radio. Alikuwa anaomba kutangaza radio ya KBC akina Jack Sylvester Oyo. Eh? Alafu akitoka huko anakuja kujisifu vile alitangaza ball. Alafu sasa ile story ilinimada. We were with him in one show inaitwa School Out, you remember? Eh? Ray Capone or something. Jamani myang, he was the youngest in the cast, eh? Lakini alipewa role ya mzae. Mzae anaitwa Joseph. Ana line, lakini kiti yake sasa kwa staff room amekaa karibu na choo. Kazi yake ni kwenda kwa choo. Na akienda kwa choo anawaomba ruhusa. Excuse me. Mkishamwangalia, may I? Maze nimeblanda hata utu picha ningekuja natwo. Nitaweka kwa frame. Her husband has gone mad again. Bas. Sasa husband gone mad again, has gone mad again. Alikuwa ananipanguzianga viatu. Kakijana kana suruali. Ndio mimi wakanaangalia hiyo journey, eh? I look at the journey and I respect the journey. Not where I'm coming from or where I'm going. I respect that journey. I really respect that journey. Maze, hiyo safari. Ya movie ya Bob, yes, yes. Malunde. Sasa kitu fani tunafanya vitu na roho safi na hatulipwi. That is na tujam. No, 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 seriously. No jokes. We used to work and we are not paid. You know one thing, you enter into something, you don't know whether you're going to be paid, you don't know, it's just goodwill, roho safi. Mazee show ikiisha, au mazee yenyewe it was bad. I remember I used to go with him. Tunaenda, wewe ulikuwa unakaa Ukongo, sijui Muthurwa. Mimi nakaa Unye. Mimi na yeye tunangoja matri ile ya saa 7 huko saa 8 ya 10 bob. Na tunasimama. Juu kusimama ni 10 bob. My friend, I respect that journey. I look at what God has done to me and him and every other person. I say, Maze God, Maze hii journey, Maze, if you're ever going to do anything to me, don't ever allow me to disrespect the journey, not the destination. Maze,
Atakuja kuwa pasi. Maze, upige hiyo mistari ni kali sana.
I wanna thank you, oh, for being my friend, for being us.
And now, ladies and gentlemen, put your hands together for
Hello and welcome to yet another exciting episode of Churchill Show Journey Series. We're so excited to be here. These are amazing studios. I'll be telling you shortly why we came here. And we're so glad you could join us. Asante sana kwa hizo feedback zenyu, mnasema mnataka kuona sijui nani na nani na nani. We really appreciate you. Your support is what keeps us moving. All right. Now, first of all, before I introduce you our amazing guest, lockdown ikafunguliwa. We are free. Asikia Thika Road. Unajua mahali walikuwa wameweka barriers. Watu walikuwa naenda na nduthi. Nipeleke nivuke, ukishapita we are free. Na unarudi tena mahali unakaaga. Watu wa Thika Road. But we're so excited. I still hope you're taking good care of yourself. You're sanitizing, unavaa hizo mask, of course, keeping distance. Manake hata kama umechoka na corona, corona haijachoka na sisi. And of course, schools are opening up next year. Say a special prayer to watu wa form 1. Bado ni mamono next year. Can you imagine repeating form 1? Watu wa form 4 wataenda wamalize like form 1 again. Say a special prayer to them, but it's better be safe than sorry. Now, great in life, because I've seen a lot of stories happening and Watu naongea sana mpaka unashindwa, okay, where do we start, where do we go? I like staying positive. First of all, in everything we do is a journey. It's a time. You have to do time. Taken me almost 20 years now ndio tufanye hizi majani series. And we're not stopping. Because there's a reason why hii kioo ya hapa kuangalia nyuma, there's a reason inakuwaga ndogo kuliko the windscreen. The reason is you take little time kuangalia zile vitu uliacha and focus on what's ahead of us. Corona imetufundisha vitu mingi sana, hii COVID-19. Imetufundisha, kumbe kampuni inaweza fungwa ukaanzisha kitu ingine. In the past, we would have like 10 cameras looking at me with generators, zimetoka film studios. We have a crew of 150 people. We have support team. Sahi, imagine with a camera ya simu, you can become media. And that's why I tell the young people, especially who are coming up, and they get carried na mambo ya social media. And it's amazing because 10 years ago, it was not this way. You had to audition, do time. It was crazy. Of course, hatuwezi rudi huko. Hatuwezi rudi huko. We are moving forward. Use that social media and become media. Now, we are not in that era ulikuwa unasema, mtu amenikazia kuwa kwa stage. Oh, sasa huyu hanitaki. Now, we did time for you guys. Tulifanya hiyo job tukamaliza. Now you're a brand. You even don't need to be a brand. You just need to have great content and change that social media and become media unto yourselves. You're a brand, okay? And then people follow content. And where we are going, content will be king. You don't have to be on TV. You don't have to be on radio. Then you can pay yourself all the money you want. And life is beautiful because time has already been done for you. Now you're walking on an already established platform. So go ahead and become a star that you're born to be. Great. Now, today's show is very special because ni rafiki yangu kutoka mbali sana. This guy we met many, many years ago. He is my friend. He's come a long way. He's maintained and remained consistent for over 25 years, doing the same characters and every other day making it newer and fresher. It takes a lot of sacrifice. It takes a lot of commitment and passion. So, on Journey Series today, here on Churchill Show, is introducing Peter Sankale, alias Olexander Josphat. Peter Sankale. Let's take the journey together. Let's go.
My name is Peter Sankale, famously known as Olexander Josphat. I come from a large family of many children. Yani, mi nimetoka, first of all, it's good to establish that I'm a Maasai, born a Maasai, lived a Maasai boy. I've done all the things that a boy is supposed to do when growing up. Nimechunga ng'ombe, nimekwenda huko mtoni, tumeogelea. Actually, in my younger days, I grew up in Narok. So we used to go and swim in the river. We did all the bad things and we paid for it. So my background is some background of good, tight discipline, and that is why I am the way I am. How I ended up going to school is very interesting. Actually, my father is a retired chief. We had the advantage of being taken to school. Well, I wouldn't say I really grew up around him, but those were the advantages. My parents saw the need to take us to school, as opposed to some of my other friends whom we grew up with, especially in Narok. There was really no need to go to school per se. Ilikuwa ni kama wewe pitia shuleni, na wengine wakiingia Moranism. There's something called Moranism, you become a warrior, unaenda unaua simba huko those days. Nowadays you can't kill a lion. It's wrong. In fact, it's always been wrong to kill wildlife. Mbaya, the main one that we always object is taking girls for initiation. I mean, it's wrong. FGM, hata sahii naipinga. Kama unafikiria FGM, Wamasai wenzangu, tunajua tulitoka huko. Moranism can't work.
Kwenda morani, sijui kupiga watu, kupigana na ng'ombe na simba huko msituni. Those things really don't work. They can't apply in today's life. So elimu kwanza, and that is why I'm privileged and I thank my parents for taking me to school, and here I am. The rest of it was molded into me by my surroundings and my friends. I actually had the privilege to pick friends ambao walini encourage sana. If I did not become an actor, I think I would have become a lawyer. I always tell my friends, law was my focus. But we had the issue of school fees. So tunajua wengi walishindwa kupursue kielimu elimu kwa sababu ya mambo mengi kama school fees. That should not put you down. Thou shall not be discouraged by umeshindwa na hii, kwa hivyo umeshindwa na kila kitu. Hii ikishinda, jaribu nyingine. I used to be in a suit and tie. The day I stopped, I don't think everybody loved me for that. Niliambiwa huyu amejitupa huyu, anaenda kufanya kazi ya TV. Ati TV. For a long time tumeitwa hutu tumutu, tumutu twa TV na ile ujinga yao. That we are used to. But please wake up to reality. Hutu tumutu na hiyo ujinga yao ni watu kaa wewe na wanafanya kazi ya maana kama ile unafanya na wanajijenga kama vile unajijenga. So let us encourage talent, because my talent, I will be honest, was not really encouraged from the onset. I used to be discouraged, to be told, wachana na hii, get serious, sijui uwe kama akina fulani, uwe mwalimu, uwe daktari, pilot. Sasa kila mtu akiwa pilot, naye atakuwa passenger. We kuwa pilot, mimi utanibeba na hiyo ndege, alafu sasa tuta, you know, that's the way it is. Do what really is in you, I'll do what is in me, and then we shall meet somewhere. But anyway, the point is, formal education is very important, and then put cultural education. Unapata elimu ya kinyumbani, heshima na ustaarabu za kikwenu, utamaduni wa Kimasai, very rich in culture and all and everything. And then put that together, you mix it, and then you get a personality. Mimi naweza kusema mimi nina busara zangu katika maisha. I'm a guy who has respect for the young and the old. I respect my age mates. Tuko na hiyo tabia, hiyo mienendo ya kusalimia watoto wetu kwa kuguza kichwa. The fact that I went to school did not stop me from respecting, actually maintaining and respecting some of these cultural norms ambazo zingine ni nzuri. Speaking of what I've been doing as a comedian or an entertainment provider, that's what I call myself, and I'm an entertainment supplier. I arrived there with one knowledge that it is a difficult field where people don't really take it seriously. My family, other than my sisters ambao tulikuwa very close, mwingine hayuko lakini mmoja yupo, and my other siblings, they used to appreciate when I was young because nilianza mambo ya comedy kitambo nikiwa tu mdogo. I would crack jokes and then they would laugh. But for my parents, it was like I wasn't serious. So they would wonder, when will you ever become serious? Wewe kazi yako ni kucheka na kuchekesha wengine. So eventually it became my career. I actually, after school, I ended up in a bank called Pan African Bank. That was a long time ago. And white collar job, my parents are very happy. Of course, my mother, kijana yangu anafanya kazi, anafunga tai, anavaa suti. Lakini along the way, I decided, no, this is not the way forward for me. And it started with my manager. We used to call him Uncle Jimmy Gitonga. One day he called me in office, he told me, young man, you're very, very funny. Have you ever thought of going to the National Theatre? Do you know Masanduku? We remember the late Masanduku of Vioja Mahakamani. He asked me whether I know them. I told him, yeah, I watch them. Nenda watafute. And I think what you have can be molded into something. So I went to KBC.
Ole, na kwani, halo?
Unakuja kutafuta. Sasa, kwani umetafuta tena? Nasikia tu halo, halo.
Halo, halo, umenisikilia nikiwa huko?
Ni simu ama ni mimi?
Ndio hiyo hiyo. Viti naona ulibadilisha.
Nikapiga rangi.
Na ukapiga rangi.
Kwa tunakaa tambarare.
Inakaa tambarare. Wacha nikae hapa.
Sasa nikasupu nitumbukiza ama ni choma?
Eka tumbukiza. Rungu umesanitize ama tutakuwa tunaiangalia?
Hii irungu ni screen saver.
Eh? Eh?
Watajuaje ni kwa area? Ukikuta rungu hapo ujue Alexander yuko area.
Kwa hivyo nishike.
Shika tu kwa sababu wewe ni mtume kama mimi, ile kitu mbaya ni wanawake.
Eh.
Mwanamke kushika rungu nauliza kama nani? Na si bibi yangu.
Eh.
Mambo?
Salama sana corona.
Ai, wachana na hiyo kitu. Hiyo kitu tumekaa mbali nayo.
Eh? Eh.
Tunaiwekanga kwa gate.
Eh.
Umesanitize.
Nimesanitize pale.
Ehe.
Eh. Nikaweka mask.
Sasa ukatoa kwa sababu huwezi kula na mask.
Siwezi kula na hiyo.
Hapo hiyo ndio hapo sasa.
Eh, unajua kwa Kiswahili inaitwaje?
Eh.
Eh, Kiswahili mask, barakoa.
Kwa kikwetu tunaita mborukwai.
Eh.
Mborukwai yani kitu ya kuchunga mdomo.
Kwa hivyo ilitoka huko.
Tuseme tulikuwa nayo zamani kwa sababu ya vumbi.
Eh. Yes.
Sasa hiyo wacha utakula kachemusha.
Eh, na uweke pilipili.
Iko lazima. Kwanza wewe unapenda pilipili sijui kwa nini.
Eh,
Wacha ichemuke. Mambo ya nyumbani.
inaongeza rangi kushika. Mambo iko salama.
Eh.
Nashukuru bwana, siku mingi sana sana sana.
Eh, nyewe mimi niko tu hapa.
Eh, hapa ndio ulikuja.
Hapa ndio nilihamia. Nilipata kaplot hapa, unajua Ondiek ndiye alinipatia lease.
Eh, miaka eh,
Unajua sasa Ondiek Nyakakwata ndiye alipatia mimi hapa. Sasa hakuna business kubwa kuliko hii hapa Ulabalu.
hii ndio imeshikilia.
Estate msema wanakula nyama wapi?
Eh, hapa.
Hapa.
Na kwa nini inakuwa ukipima nusu kilo mnashikilia kidole hapo ama
Sasa naona unaanza kuchimbua kazi yangu. Kwa kupima lazima uone kama ina ballast. Hii ni ballast.
ni kilo lakini ukipeleka nyumbani
Ah, ukiweka maji mingi na konda.
ai, eh.
Nakuwa nyembamba.
Sijui kujua kwa nini Wamasai hawashikwi wakibeba hii. Mtu wa kawaida akibeba mwingine hii town ni silaha.
Mwe kusikia mtu wa ofisi ameshikwa kwa sababu amebeba kalamu kwa mfuko? Umenielewa?
Nimekupata.
Bila hii mimi hakuna.
Yeah. Eh. Bila hii wewe iko
Mimi hakuna. Nasimama niseme nini bila rungu?
Olekisanda Josephat.
Yes.
Hiyo ndio yako original jina
Si ndio itangwa ya character.
ya character ya kutoka Ola
Lakini inaitwa Oloyangalani.
Oliangalani.
Oloyangalani. Lakini sasa nilihamia Narok.
Yeah.
Ile Alexander ni ya Narok.
Eh, hiyo ni ile ya Narok.
Lakini unajua kabla sijaingia drama, unajua nilikuwa tu mtu hivi hivi.
Eh. Eh.
ID inasema Peter Sankale.
Yes. Sasa nimepata uvumi, hebu ilianzia wapi hadithi yako kwanza, because that's one thing people
Hadithi yangu ya kuigiza. Hadithi yangu nilianza nikiwa kijana mdogo. Ilikuwa Santa One.
Standard one.
Sijui nilifanya nini watu wazazi na walimu wakafurahi.
Eh.
Nikapewa zawadi ya raba na rula na bairo na pencil.
Eh. Yeah.
Kwa sio hapo ikaendelea, kamaliza shule. Nikiwa shule nilikuwa napewa masawadi sawadi.
Eh.
Masawadi sawadi ya kuigiza, performance, hata kuimba mimi ni muimbi.
Mm. Mm. Yes.
Kaendelea namna hivyo, tukamaliza shule.
Mm.
Kaenda bank inaitwa, nilipelekwa bank inaitwa, nyango yangu alinipeleka huko kwa sababu aliweza kuniconnectia.
Eh, kakuingiza through pass.
Nikapeana huko, nikaambiwa, nikakuwa karani wa benki ndani ya Pan African Bank.
Eh. Yes.
Nikakaa huko. Sasa iko manager mmoja wetu, alikuwa anaitwa Chief Manager Jimmy Gitonga.
Yes.
Mmoja akaita mimi akaniambia, "Young man, Peter, you are a very funny young man.
Yeah. Come. Yeah.
Have you ever acted?"
Yeah.
Nikamwambia yes in school.
Yeah.
Akaniambia, "I want you to think about it. In fact, do you know anybody in Vitimbi or Vioja Mahakamani?" Nikamwambia I watch them.
Yes.
Na Ojwang, but I know Masanduku.
Eh. Mm.
Kaniambia, "Go and look for them.
Yeah.
You have a talent that can be nurtured.
Mm.
Na utakuja kwenda kwa TV."
Yeah.
So I thought about it and nikakaa tu.
Yeah.
One day I met Masaku, marehemu Masaku.
Yeah.
Most of these guys are marehemu, but we never forget them.
Mm. Mm.
So I said hi to him. Niliona celeb.
Mm.
Then he introduced me. Nikaenda tu nikafanywa ka audition kidogo, and they were very happy. So I met Vitimbi and Vioja Mahakamani in one place.
Yes.
I was, inaitwaje na Kisungu?
Mesmerized.
Ni mingi. Mas.
Mesmerized.
Hiyo yote.
Flabbergasted.
Yes.
Kizungu ya kuomba.
Hiyo yote ya fulaba hiyo.
Ya flabba.
Nikasikia nilichangamka kuona. Tukakaa pale tukajuana. I was just a youngster.
Yeah.
Kaambiwa, "Young man, what can you do?" Nikamwambia Masai accent.
Yeah.
Kaambiwa Masai accent, does it have comedy?
Yeah. Yes.
Ama nikastuka. Unajua sasa ninachambuliwa. Producer akasema, "Let's try him."
Yeah.
And that was the beginning of a long journey. So nikawa customer wa Vitimbi.
Produce. Yeah.
Vitimbi Hotel, Vitimbi Kiosk.
Yes.
Then I went back to banking.
Yes.
I thought about it. Within one year, I went back to KBC. I actually left banking. That was a disaster from the home front. Mama yangu hakufurahia kwa sababu kijana, sasa hii kijana yangu.
Alisemaje?
Imagine, she told everybody.
Yeah.
Vijana wa siku hizi anawacha kazi ya banki, iko na tai na suti. Pia ameenda kufanya mambo mengine sijui ya TV. Sasa kuchekesha ni kazi. It was a disaster, by the way. Ilikuwa sasa nikakutana na hata church, nikakutana na wamama. Kwa nini ulifanya hivi?
Kwa uliacha kazi?
Kwa nini uliwacha kazi uende ukafanya hivi? Unajua hata haitwi hiyo, sijui ukafanye nini, uende ukacheze. Kaenda tu hapo nikaingia Vioja.
Yeah.
I really wanted to act with Masanduku.
Yes.
He was my favorite comedian. And then I established Alexander, the character.
Yeah. Yeah.
Character ikaanza kushika, ikapendeza sana.
Yeah.
There was no money. Ningependa kuambia hawa vijana wanatuangalianga kwa TV. Nililipwa shilingi 700 za kwanza. Hiyo ni fare ama ni rent ama ni nini?
700. 700.
700 bob. Nikaangalia, okay. Sawa, iko na kitu, lakini I tended not to look at the money. There was this feeling of being there and doing what my heart really wanted to do.
What passion, man.
Passion of acting.
Yeah.
The money will come.
Yeah.
Then one day una realize, okay, I think it is fate.
Yeah.
Kwa sababu we never really demanded to be paid more.
Yeah.
But the world was watching.
Yeah.
The way the world goes, like, hawa watu wanafaa kulipwa vizuri.
Yeah.
We would hear people saying that. Politicians, everywhere else.
Yeah.
Nafikiri hizo habari zilifikia KBC.
Yeah.
Without even pushing them.
Yeah.
We sat down and we had a contract, nice one. And then pesa zikaanza kuingia. Sikudanganyi, pesa zimeingia. Zipo. And then inategemea kile utafanyia na hizo pesa zako.
Yeah.
So I would tell anybody, you will wait long enough.
Yeah.
Hata Noah, yule alijenga safina, alijenga kabla ya mvua.
Safina. Yeah.
So alijenga wakati wa kiangazi.
Yeah.
Jijenge wakati ya kuko, siku moja.
Yes.
Panda mbegu yako. Kukinyesha itamea. So I can say mi navuna mbegu, matunda ya mbegu ambayo tulipanda long time ago.
That's very deep.
Sio kama leo unataka upande mti wa maembe, ndani ya wiki moja umevuna maembe, umehesabu faida ya hiyo maembe.
Yeah. Yeah.
How?
Na umekuwa star.
Umekuwa star mara hiyo hiyo. Nafikiri hata nyota za mbinguni zinachukua muda kujengwa ziwe nyota.
Hiyo hatujui.
Yeah, and I imagine, because you want to become a star, you have to know how to hang in the sky.
Yeah. Yeah, yeah.
Wait until it is night, then you can shine.
Yeah. Then you can shine.
So we waited for our days and nights.
Yeah.
Here we are. Kitu sipendi ni kuitwa celeb.
It's very deep.
Celeb nafikiri as a believer in Christ, I believe the celebrity I know is Jesus Christ. Sisi hao wengine ni chances tumepata.
Hiyo ni kali.
Mimi huongea saa ingine vizuri.
Unaongea kama motivational oh, you preach, preach.
Nimekutouch. Nimekutouch. Acha nikwambie.
Tell me.
Hakuna celeb. Kazi yako ndio watu hushangilia.
Yeah.
I don't want to be celebrated.
Yeah.
I want people to celebrate my achievements. I want them to believe this guy has stayed long enough, persevered, persisted, waited until he got it.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Hata kile wewe unafanya. Nataka niambie wa jamaa tulikupatia job Vioja Mahakamani. Si ulikuwa kumbuka ulikuja kufanya ukawa lawyer wa Alexander.
Yeah.
Remember?
Yes. And thank you so much for that opportunity, bana.
Na ulikuwa amekonda sana.
Hiyo. Alikuwa amekonda. Sisi nilingoja mpaka nyota yangu ika.
Ikang'aa. That's the way to go.
Yeah, I remember your episode.
Yes.
Yeah.
Long time ago.
KBC. Yeah, that was way back.
Speaking of Jesus Christ, the one that I believe in, alitrend kwa muda 3 years.
Yeah. Yeah.
Hakutrend kazi sisi.
Alikuwa na threat.
Si tumetrend 30 years. Nimekuwa acting 30 years.
Yeah.
So I don't want it to get into me.
It's 30 years. 30 years.
30 years.
30 years, ngoja.
Oh,
By the way, how do you deal with that? Wewe ni jina kubwa na una pesa, especially when you're starting.
Very challenging. You feel like giving up.
Everybody think that you are on TV. Bring the money. You should be wapi pesa?
Uko na, you have money.
No, no, no. Unaweza kuwa na shamba kubwa na watu wote wanaona shamba kubwa, lakini hawajui umeweka mbegu ndani ya shamba.
Yeah. Yeah.
The fact that it's a big farm, ngoja itamea.
Yeah.
Give it time.
Yeah.
Nurture the seeds. The seedlings will grow.
Yeah.
Twende pole pole, itamea. While it is happening, jipe shughuli zingine.
Yeah. Yeah. Tell me about choir, church.
Choir. Choir, I joined choir when I was, sikuwa na ndevu. I mean, sikuwa na. So nikaingia pale, I joined it's actually mwalimu wa choir in church, in St. Joseph Catholic Cathedral. So he saw me. One day he was passing, kuna vile walimu wanafundisha church. Wimbo tutaitikia, chorus, kiitikio tutaimba hivi. He actually came next to me because I used to sing in school. Now I'm over with school, akaja akasimama karibu na mimi.
Akasikia.
Ile sauti alisikia nikitoa akasema huyu kijana. So after church he actually followed me out there.
No, which one? Which one? Which song?
Which voice?
You know, my dad was a Catholic, eh?
Uh-huh.
Alikuwa anaamka usiku anaanza kuimba hizo nyimbo. So sing it, nitakusaidia.
Nimeonja pendo lako, nimejua umwema, nitakushukuru, nitakuimbia wakusifu wewe.
Lako.
So I sang in church.
Yeah, that's nice.
Eventually I taught the same choir. And then I nurtured talent to teach.
Yeah.
Wewe nikwambie katika chochote ufanyacho, kama unapenda kulima, utalimia mtu mpaka umuonyeshe namna ya kulima.
Ukatumika. Yeah. Yeah. That's
Kama ni mtoto, muonyeshe inalimwaje.
yes.
One day you sit back atalima na utafurahi ukasema the way you do it.
Yeah. Yeah.
You created a platform. Now every guy is coming through it, anachapa mistari yake, ameenda kuunda yake. Which is life.
Yeah. And that's life, man.
That's life.
Yeah.
Ukikaa nayo si utakufa tu nayo. Hata tutakukumbuka na nini?
Itakulipukia.
Ukikaa nayo ndani italipuka sana.
Na family wanasemaje?
Familia yangu, mke na watoto are my best audience.
Yeah. Wow. Is there a potential mmoja kufuata?
Yeah. Iko. Sitaji jina kwa sababu sijui kama anaweza badilika. Lakini si mmoja wawili. One is a very good singer.
Yeah.
They are all good. I don't want to preempt what they want to do, but may they be what they feel like being.
But yeah, but yeah. Do you go somewhere kama shule wanashindwa, wewe ndio baba? What do you mean wewe ndio baba? Ama
Ya wanafunzi ya wenzao. Yeah,
Do they see you as the brand, the character, ama kuna kama baba so and so?
they are able to balance.
Walimu.
Unajua watoto wa siku hizi, they have known how to balance between the father of my classmate and the character they see on TV.
Yeah. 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 Oh.
When they come there, in fact, generally I'm called Baba Devi.
Yeah.
So they call me that.
Yeah.
Hao ni watoto. Lakini wachana, hii rika yenu ni tofauti. Unakutana na mtu barabara, Alexander, wapi ng'ombe? Surely, surely navuka Tom Mboya Street, ng'ombe nitoe wapi? Hey, hey, sasa nashindwa. Mwingine tamaduni yetu ukivaa mashuka uvai nguo ya mingi. Nguo za nje, unajua hakuna haja uvae nguo ya ndani na ya nje, na ya nje ndio inaonekana. Ukitaka kuniambia niko smart, ni kwa sababu ya ile unaona. Ile huoni, utaniambiaje niko smart?
We need to take a break. Okay, we'll be right back. Unasemaje aje? We'll be right back after the break because we need to hear about Ula Baloo, what's happening na vile hii future inaku affect.
Well, niambia nani?
Ongelelea mahali popote hapa.
I will be white black.
We'll be right back. We shall be right back.
Which nimesema gani?
Sema hiyo.
Black and white. Will be white and black. Fa! Huh? Kwani unafanya kama mimi? Nataka toothpick. Unajua ukikula nyama lazima unatoa ile balance kwa meno.
By the way.
Unajua nyinyi watu.
Hebu niambie kwanza hii
Unajua kwa kwetu sisi hatutumii kitu. Hii toothpick.
Mnatumia?
Nyasi ama unatoa tu mahali kama hapa. Hii yote ni toothpick, hii yote.
Hiyo ni truth.
Ni toothpick hii ai. Acha nikueleze.
Kwanza story ya Masai. Hebu niambie story ya mkuki.
Ai, sasa nini watu? Hii mambo, unapenda hii mambo ya mkuki.
No, serious, hiyo story ya ati ukiweka mkuki hivi ba.
Kwa mlango. Acha nikueleze.
Serious.
Sasa mkuki kwa umewahi kuona mkuki?
Nishaona.
Basi mkuki kwanza unajua vile iko. Nataka ujue kwamba mkuki imegawanywa mara tatu. Hapa iko handle. Hapa ni kama mti. Hapa ni ile ya kudunga chini. Na hapa ni ile kisu. Sasa mkuki inakaa namna hivi. Sasa mkuki kitu ya kwanza ni silaha ambayo unafaa kutumia wakati wa kujikinga. Mlango ya nyumba ya manyata ya Kimasai inakuanga saizi kidogo sana. Mkuki hauwezi ingia nayo, lazima uinamishe ndani ya nyumba. Na hapo ina kona kona kona. Kwa sababu mkuki haitumiki ndani, unawacha wapi?
Hapa nje.
Hapa.
Haimaanishi uko huko ndani.
Sasa ukiweka hapa ni kwa sababu haiwezi ingia.
Yeah.
Hiyo ni moja. Kitu kingine unawacha hapa nje kwa sababu hutatumia ndani. Umeona?
Yeah.
Na ya mwisho na ya muhimu, ukiweka mkuki hapa inamaanisha uko ndani. Shika mpaka hapo.
Nimeshika mpaka hapo.
Ni wewe ulikuwa unafikiria nini?
Ukiingia hapo, kila kitu iko ndani ni yako.
Okay. Ni kwako. Ni kwako, ni kwa huyo mwana, kwa sababu unajua ni mwanaume ako na mkuki.
Sio lazima, sio. Yeah.
Kwa hivyo huyo mkuki iko ndani ni kusema mwanaume ako ndani. Lakini kitu kingine ya muhimu ni kusema hivi. Zamani sana. Zamani sana.
Sana.
Wakati zamani za kale. Mtu ukienda kwa safari ukute safari yako imeisha, jioni imefika kabla hujafika mahali unaenda, unaingia boma iliyo karibu.
Yes.
Na kwa sababu wanaume wote walikuwa na silaha pamoja na mkuki, naingia unauliza, unaonyeshwa nyumba ya rika yako.
Yeah. Yeah.
Na labda hiyo rika yako ameoa, ako ndani.
Yeah.
Sasa vile iko, unaambiwa kwa sababu huwezi kulala kwa rika ambayo sio yako ama mama. Unaambiwa unaona pale, ingia hapo ndio rika yako. Ile ile mkuki sio hapo, ni example.
Yeah.
Unaangalia hakuna manyata hapo. Umesikiaje hapo kanyama?
Kanyama kako sawa. Kako sawa kabisa. Na napenda vile Wamasai wanatengeneza nyama ya mbuzi inazunguka hivi na hizo dawa. Na Wamasai wanaenda wakituzia dawa wakisema dawa anatibu.
Inaitwa munono.
Mbona itibu corona? Mbona wameenda wapi wakati wa corona?
Sahi.
Hata wamevaa mask.
Ngoja nikwambie.
Naona Kitengela na mtungi wa
Ngoja. Sawa.
wangoja nicheke.
Unachekelea nani? Sisi. Unajua?
Wamevaa mask na wamesema hii inatibu, anatibu magonjwa.
Sikia.
Ngoja nikuchekelee.
Ukimaliza uniambie umemaliza. Sikiliza.
Haya, I'm done. No, that's a good one.
Unaona? Corona ni kitu mpya bwana. Hata sisi tunafanya research. Sasa huwezi kimbilia kutibu kitu huoni. Kwanza hii ni kitu inakuja na upepo. Kama ni kitu ambao unasema hii ni corona. Lakini sisi iko kwa hewa. Sasa kitambo tujipange, hata sisi tunaweka mask.
Wanasemaga anatibu.
Inatibu, lakini corona ni kitu ambayo hata sisi hatujui.
Haya, sawa, hii imeisha. Imeisha mambo.
Kwanza inaitwa 19.
19 COVID-19, yeah.
Na inatisha, na siku ile itafika 20. Na ikifika 20.
Unaona sasa Umasai.
Sasa unaona ikifika 20 na sijui, na mimi najiuliza COVID 1 ilikuwa mwaka gani? Kwa sababu hii imefika 19. 1 ilikuwa mwaka gani? Hata 10 sijasikia.
Ni 19.
Ilianzia tu 19. Ilikuwa pia ilikuja pole pole, ikakuja pole pole. Wangezuia wakati ilikuwa COVID 1 1 ama 0.
One.
Unaona mpaka sasa sisi, si unaona leo niko na trouser.
Kama ni
Wakati niko mashinani sifai trouser.
Na hebu nikuulize.
Nakaa naenda free. Tubeless. Ngoja nikwambia hakuna kitu mzuri kama tubeless.
Ndio na
Umewahi kwa tubeless? Yaani tubeless uko ni nguo ya nje. Ya ndani unawacha upepo inaingia ikitoka.
nikuulize, hiyo ndio tubeless.
Tubeless, hata magari inaenda bila kuwekwa pumzi.
Bila mnakuanga mmevaa
We, siku hizi ile gari unaendesha iko na tube. Na si inaenda na inarudi.
haina tube.
Hata sisi hakuna fashion mzuri, hata walikopi wakaona kama sisi wa Masai tunakaa bila tube. Hata gari iende bila tube. Makosa ni usimame. Unaona sasa ile unaingia kwa building wanazungusha kioo ati ile wanakuja. Naambianga wewe.
Nakuona.
Tunakuona. Nini unatafuta? Kwani niko na bomb? Ati wanaweka weka chini ya gari, lakini chini yangu wachana nayo.
Wachana na nini?
Wachana nini?
Ama nirudie hapa. Na sasa mwambie wacha nirudie hapa. Ika kitu wanasunguchanga kutafuta bomb, wasitafute kwa mimi. Lakini iko challenges wakati unaenda ukiwa tubeless. Nikiwa Narok siku moja. Nilikuwa na haraka. Nataka kwenda. Nikamuta pige mtu ya pikipiki. Hey, kuja hapa. Ngapi? 50. Bas, unajua kuingia kwa pikipiki lazima uvurute shuka. Uvuruta shuka na kalia. Nikakalia pikipiki. Ilikuwa na joto mchana kama sasa hii. Sasa jamaa anaenda. Sasa unajua sasa shuka yangu sikukalia. Ilifunika number plate. Sasa unaona sasa ni wewe umekalia pikipiki. Pikipiki na iko na joto na mimi hata mimi niko na joto. Sasa ni mimi na Ndusi. Ndusi na mimi. Sasa niko sita zao, ngoja nikwambie.
Ukawashika moto.
Sasa mimi naenda. Sasa ni unajua ni sasa ni Ndusi na sasa ni nasikianga inaitwa sende. Ni sende na Ndusi. Ndusi na sende. Tumeenda mahali nilienda kushukia sasa nilipe yeye. Nikaangalia kiti ya pikipiki. Ilikuwa na alama ya W. Na inatoa kamoshi. Nikajua kumbe ninaweza kuweka alama ya ushindi kwa kiti ya pikipiki. Mimi peke yangu. Umewahi kuweka alama ya W kwa kiti yoyote?
Sijawahi.
Jaribu uende tubeless. Wacha nikueleze. Sasa hiyo ndio challenges.
We tumalize.
Ndio twende, ulikuwa unarudi job.
Tumalize wewe.
Ama wacha.
Wacha nirudi, ngoja nikam Na sasa kuja, hebu niambie story ya nini? What you're planning to do. Sasa hii season nakuja inaisha. Wacha niweke hiki Watu wanaenda wapi industry?
Season ile Kumebadilika.
YouTube ndio hiyo.
Kuja nikueleze.
Yeah.
Ah, nikwambie.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Saa hii kumebadilika. Unaona na hii maneno tunafanya fanya.
Yeah.
Saa hii TV zimeanza kubadilika.
Yeah.
Kama hauweki kwa TV, naona hata watangazaji.
Yeah.
Hii watangazaji wa taarifa ya TV wanataka kuact.
Yes.
Niliona.
Wote.
Wanasema weka mimi kwa script.
Vitu imebadilika.
Haya ni kubaya.
Corona imechange kila kitu.
Na hakuna kitu mbaya kama unatolewa kwa TV, umezoea kuongelesha watu na hujajua kuchunga ng'ombe. Sasa umeambiwa toka, utachunga nini? Na by the way nilikuwa nafikiria hii maneno walisema tufae kufunika mdomo. Sisi tuko na challenges upande wa nyumbani. Na unajua huwezi fanya huwezi umefunga. Sasa tulikuwa nasema wale Mukagwe, Mutahi Kagwe aruhusu sisi tutoboe hapa.
Sasa ndio utashikiwa na ugonjwa hapa.
Hapana. Tunapuliza. Umefunga hapa na hapa. Najua serikali vile inasema tufunge hapa. Mpaka nikajiuliza, kwani mdomo na mapua imekuwa sehemu nyeti? Imekuwa sehemu ya siri. Ati serikali haitaki kuona hapa. Ukiwacha hapa ni kama umewacha sehemu nyeti.
Wewe. We, Ole Mutai amesikia. Shika.
Nini?
Toanisha hii ati sehemu za nyeti.
Kwani mdomo na mapua imekuwa sehemu nyeti?
Toanisha hiyo.
Ati serikali haitaki
Ionekane.
Hiyo unataka utoanisha upeleke wapi?
Toanisha hiyo kupatie simu. Unakuwa na ujinga.
Iwachane ikuwe mbili.
Unakuwa na ujinga sana. Toanisha hivi zinaweza toanika zikakuwa mbili. So kila hiyo inaweza toleka hiyo, inaweza toleka hiyo.
Hii na hii. Hiyo gani?
Hii inaweza kuwa peke yake na hii ikakuwa peke yake.
Oh, okay.
Na nimesanitize hiyo kitu.
Fanya hivi.
Mikono isikwesi sehemu ya siri sasa.
Hii kitu kama imeshinda wewe. Unajua kuna wakati mzungu alikuwa anashindwa kung'oa hii kitu ya kuweka gia. Sasa ile alienda kujisaidia. Akatoa. Akikuja namwambia shika. Hii kitu umeshinda uking'ang'ana unaweka kokotoa.
Ng'ang'ana nayo.
Namwambia ndio hii.
Shika, shika ndio hii.
Atulilala msituni. Ah, hii kitu wacha nikugongee. Shika mshipi. Sasa ile
Final word. Yes, final word.
For those who want to become like, so let me be a little be serious here about acting.
Like serious.
I've said this time and again. Everything is a business.
Yeah.
Even when God decided to create this world, He looked at it first.
Yeah. Yeah.
He made it his business.
Yes.
He took 6 days.
Yeah.
The story goes.
6 days to create this world. A step at a time.
A step at a time.
Kama Mungu alitaka kuumba hii dunia na dakika moja ama na siku moja, ikawa dunia na ikawa vile. He took a day at a time. Niangalia kaona juu na chini, wacha nigawanye. Imeandikwa ikawa siku ya kwanza, ikawa siku ya pili, akaamkia ingine. He built his project, His ministry.
Ministry.
His mission was achieved after some time. Alispread ile kazi yake ikaenda mpaka alipoweka mwanadamu, mwanadamu haku complain kuhusu kile alikuta. He accepted it the way it was. You want what you're doing to be accepted. Give it time.
Give it time.
Keep on doing it.
Do you have a favorite show ulifanya unasema yenyewe hapa?
Tulikuwa tu tulichapa. Sasa ulikuwa unasema simu. Hii kitu ya, rudisha. Hujui, imefaa guess.
Itarudi, itarudi. Kuja uniambie unafaa.
Kuna masurprise kwa sawa.
Kuja uniambie unafaa. We'll be right back. Thank you so much for watching Churchill Show Journey Series of Thank you very much.
We are out of here.
We are over.
Tumeenda.
Waambie thank you very much. Waambie thank you.
Taonana kwa hiyo show ingine.
Waambie kwa heri na Kimasai. Tumemaliza kipindi.
Pole sare. Kwendeni huko. Kwani kuna maneno mengine?
Umewafukuza. Si wanafaa kuja next week.